Habari wapendwa wangu na karibuni sana kwenye chaneli hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija, nawakaribisha sana. Niwashukuru kwa ajili ya kuendelea kutazama videos mbalimbali ambazo na share kupitia hii channel, lakini nawashukuru zaidi kwa video ambayo niliposti nyuma kabla ya hii, ambayo tulimpelekea surprise mama mmoja pale sokoni na tukaweza kumgusa kwa namna ya kipekee kwa kiwango kidogo ambacho tulijaliwa na Mwenyezi Mungu, na aliweza kufurahi, tuliweka tabasamu kwenye sura yake. So nitakuwa nawaletea videos nyingi za aina hii nikipeleka surprise kwa watu mbalimbali ambazo zitakuwa zinagusa maisha yao kwa namna moja au nyingine. Sasa lengo la kufanya hizi videos sio kujionyesha kwamba ninafanya kitu fulani, lakini nazifanya hizi video kwa maana watu wanapotazama, watu wanaposhare na wakatazama watu wengi zaidi, inanipa mimi nguvu na uwezo wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi wenye uhitaji. Lakini pia nakaribisha watu ambao wako tayari kusupport surprises zingine ambazo tunaweza tukazifanya in the future. Sio lazima kwamba kila kitu nikifanye mimi mwenyewe. Na wewe kama unaona unaweza ukaguswa, una nguo ambazo za watoto wako zilishawabana, hauna mahali pa kuzipeleka, wasiliana na mimi, tutajua namna tutakavyoweza kuzipata na kuwafikishia watoto wengine ambao wana uhitaji. Hata kama una nguo za watu wazima, wako watu wazima wengine ambao hawana nguo, tunaweza kuarrange tukatafuta namna tukakusanya tukawapelekea. Una pesa, una madaftari, una penseli, una peni, una vitabu, tunaweza tukakusanya tukawafikishia watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kumudu hivyo vifaa mbalimbali vya kuwawezesha kusoma. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo tunaweza tukashirikiana kuyafanya. Mimi naonyesha njia, kwa hiyo yoyote ambaye yuko tayari kusupport anakaribishwa. Na siku ya leo nimeamua kwenda Muhimbili. Actually ndio naondoka hapa nyumbani kwangu kuelekea Muhimbili. Nimepata wazo la kwenda kwenye hospitali ya watoto pale Muhimbili, nikiamini kabisa inawezekana kuna mzazi yuko na mtoto pale hospitali, lakini amepungukiwa na kiasi fulani cha fedha cha kumwezesha yeye kukamilisha gharama za matibabu ili mtoto wake aweze kupata matibabu. Mimi kama mzazi natambua sio kitu chepesi kuuguliwa na mtoto, na hasa unapojikuta labda uko kwenye mazingira tena ya kushindwa kumudu gharama, inakuwa ni changamoto zaidi. Kwa hivyo leo kwenye siku hii ya mwaka mpya, kwanza niwatakie wote mwaka mpya, happy new year, happy new year everyone. Naamini mwaka 2023 utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa kila mmoja. Mungu atujalie afya njema, atujalie uzima, atujalie maarifa, atupe baraka zake kutoka mbinguni na kutufanikisha katika mipango yetu. Kwa hivyo nimepata hili wazo nikiamini kabisa nikifika pale nitatafuta namna ya kuweza kupata huyu mtu ili kwa kile ambacho tutakuwa tumejaliwa tuweze kumchangia na kumwezesha mtoto wake kuweza kupata matibabu. So ambatana na mimi, it's going to be interesting. So tumefika kwenye hili jengo la watoto ambao ndio wodi ya watoto. Mara nyingi hospitali huwa wana maelekezo ya kutokutaka kuchukua videos. Kwa hivyo nitaishia hapa nje and then nitaangalia utaratibu huko ndani. Kwa hivyo kwenye hii wodi ya watoto kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya Jakaya Kikwete na kuna sehemu ya Muhimbili. Kwa hivyo mimi nimechagua kuja kwenye upande huu wa Jakaya Kikwete. Nimeongea na uongozi, wamenielekeza nisubiri, tutafanya mawasiliano na watu ambao wanahusika na ustawi wa jamii hapa ambao wao ndio wanajua watu ambao ndio wako na uhitaji zaidi, wana list yao. Kwa hiyo wanafanya mawasiliano and then watani connect ili tuweze kujua ni nani tutaweza kumpa hii surprise. Hii Jakaya Kikwete ni institute ya moyo. Inaitwa Jakaya Kikwete Heart Institute. Kwa hiyo section ya watoto ndio iko upande huu. Habari tena wapendwa wangu, tunamshukuru Mungu kwamba kile ambacho tulikusudia kukifanya tumeweza kukikamilisha, lakini kutokana na taratibu za hospitali pamoja na mazingira ya mgonjwa tusingeweza kushoot na muhusika kwa sababu yuko na mtoto mdogo ambaye ni mgonjwa. Kwa hiyo tulimwachia muda wa kuweza kuendelea kumhudumia mtoto wake, lakini tunayo furaha kubwa sana kwamba tuliweza kupata muhusika ambaye tulimkusudia kwa msaada wa wahusika pale hospitali, kwa sababu wao ndio hasa inakuwa ni rahisi kuweza kumfahamu muhusika ambaye ana uhitaji zaidi kuliko sisi ambao hatuko kwenye yale mazingira. Kwa hiyo tulibahatika kupata mama mmoja ambaye ana mtoto mdogo ambaye amelazwa hapo hospitalini, na tulielezwa ana uhitaji mkubwa wa maziwa kwa ajili ya mtoto, maziwa haya special ya kopo ya formula kwa ajili ya watoto. Basi tuliweza kumpa makopo kadhaa ya hayo maziwa, kwa sababu walisema badala ya kutoa fedha ni vizuri tukatoa maziwa, na kiasi kidogo kilichokuwa kimebaki basi tuliweza kukikabidhi hicho ambacho kiliweza kusaidia kwenye masuala ya vipimo na kadhalika. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa baraka hii. Nasisitiza tena, sitengenezi hizi video kwa ajili ya kujionyesha, lakini naamini kupitia hii platform ya chaneli yangu ya YouTube, kadiri watu watakavyotazama hizi video kwa wingi zaidi, itanipa uwezo wa kuweza kuwafikia watu wengi zaidi katika kutoa msaada. Kwa hiyo hii misaada sio kitu ambacho labda nimefanya kwa mara moja au nitafanya kwa mara mbili. Nitaendelea kufanya kadiri Mwenyezi Mungu anavyonijalia uwezo na kadiri chaneli yetu ya YouTube pia inavyozidi kukua. Kwa hiyo nakuomba usiache kusubscribe ili uweze kunisupport katika hii kazi, lakini pia nakuomba ushare hii video, na kuomba ulike hii video, na kuomba uweke komenti yako yoyote ile kwenye hii video ili uzidi kutupa nguvu ya kuwafikia watu wengi wengi, watu wengi sana ambao wana uhitaji wa namna mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante kwa kutizama mpaka hapa. Tutaonana kwenye next video.